Zari the Boss Lady ni kati ya wanawake ambao wanafahamika vizuri kabisa kwa tabia nzuri ambayo wanayo, lakini pia kati ya wanawake ambao wamedeti na Diamond Platnumz, ukisema mwanamke ambaye anakubalika zaidi, Zari lazima uweze kushika nambari moja. Kwanza hata Instagram ni mwanamke pekee kutoka East Africa mwenye followers wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram. Ana followers zaidi ya milioni 7,300,000. Hivyo kuna sababu mbalimbali ambazo zimefanya Zari aweze kuwa anakubalika zaidi ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano nao. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanya Zari kuwa na sifa za kipekee kabisa. Kuna jambo la kwanza kabisa, Zari ni mtu mwenye misimamo yake na anajielewa kile kitu ambacho anakifanya. Kulingana na posti ambayo msanii Diamond Platnumz alipata kuiposti siku ya jana, watu wengi sana walikuwa wana hamu na shauku kuona Zari the Boss Lady atafanyaje. Na hiyo posti aliyoposti Diamond Platnumz ilikuwa anawathamini na kuwatakia heri ya wanawake wake wote ambao tayari ameshawahi kuwa katika mahusiano nao, lakini pia wanawake wa karibu kabisa kwa Diamond Platnumz, na pale alikuwepo Zari the Boss Lady. Hivyo basi Watanzania wengi tukawa na hamu na kujua kwamba Zari the Boss Lady atajibu nini baada ya Diamond Platnumz kuonesha appreciation kwake na kuonesha kwamba anamjali pamoja na kumthamini. Watu wengi sana tukawa na hamu kubwa sana kujua Zari the Boss Lady atajibu nini. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna msemaji wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa kuna baadhi ya mashabiki wa Zari the Boss Lady walifurahia sana kitendo kuona kwamba Diamond Platnumz amemposti Zari the Boss Lady, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawakupenda Diamond Platnumz kujihusisha wala kumposti Zari the Boss Lady, kwani kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz anahitaji attention kutoka kwa Zari the Boss Lady ili tu kumchokonoa Zari na kuona Zari atajibu nini. Basi moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada ambaye ni mtu wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Health Poppin, kupitia mtandao wa Instagram alisema kama kuna watu ambao wanahisi Diamond Platnumz amefanya jambo jema kuonesha appreciation kwa Zari the Boss Lady na wanampongeza Diamond Platnumz na kuhisi kwamba Diamond kitu ambacho amekifanya ni mfano wa kuigwa, basi hao watu wote wako wrong, kwamba watu wote wanaohisi hivyo wanakosea sana. Diamond Platnumz anachokifanya ni kutafuta attention, lakini pia anajaribu kuonekana kwamba hana hatia yoyote kuhusiana na the way ambavyo ana treat wanawake wake. Kwa mfano, tunajua kabisa Diamond Platnumz anatoka na wanawake mbalimbali, lakini at the end of the time wanakuja kuachana. Hivyo basi huyu msemaji wa Zari the Boss Lady anasema vyote vile ambavyo Diamond Platnumz amefanya siku ya jana ni namna tu ambavyo anatafuta attention, lakini pia ni namna ambavyo anajisafisha jina lake ili aonekane mtu mwema, lakini moyoni mwake anajua kabisa ni mtu wa aina gani. Hayo ni maneno makali kabisa ya msemaji wa Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, akionyesha namna gani amekerwa na tabia ya Diamond Platnumz kumposti Zari the Boss Lady. Amesema Diamond Platnumz itabidi uje na njia nzuri zaidi ya hiyo ili uweze kujisafisha jina lako, kwani tunajua kabisa tabia yako, tunajua kabisa mienendo yako, tunajua namna ambavyo unachukulia wanawake. Hivyo basi ukihitaji kujisafisha ni vizuri zaidi uweze kuja na njia yako nzuri kabisa. Lakini pia hapo chini anasema Diamond Platnumz alichokifanya siku ya jana ni kudhalalisha wanawake. Kwa namna moja au nyingine hajafanya jambo jema. Kitu alichokifanya Diamond Platnumz ameonyesha namna ambavyo anawadharau wanawake. Kwa namna moja au nyingine, ile listi ni ndefu sana, na watu wengi wanasema mwanaume kama mwanaume hawezi kujisifia vitu kama vile kuwa na wanawake wengi. Of course kwenye ile listi tunaona wanawake zaidi ya wanne na wanawake watatu tayari wana watoto na Diamond Platnumz. Hivyo kwa namna moja au nyingine, watu wengine wamechukulia negative kwamba Diamond Platnumz anafanya vile kama sifa tu, akituonesha tayari amekuwa na wanawake wengi.
Hayo ni mambo ambayo yametokea Instagram. Timu Zari hawajapendezwa na tabia ya Diamond Platnumz kumposti Zari kwenye ile posti ya wanawake wengi, na Zari pia hajajibu lolote, lakini wasemaji wa Zari the Boss Lady wanaonesha namna gani wamekerwa na tabia ya Diamond Platnumz. Haya yote yamepata kutokea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Unahisi kweli Diamond Platnumz amekosea kuunganisha wanawake wote ambao amedate nao kwenye picha moja na kuelezea hisia zake kwenye hizo picha? Basi kuna baadhi ya watu kweli kabisa hawajapendezewa na huyu mwanadada Earth Poppin, ni msemaji wa Zari the Boss Lady kupitia Instagram. Amesema Diamond Platnumz alichokifanya anatafuta tu attention na hana lolote la ziada kuwathamini wanawake namna ambavyo Diamond Platnumz amesema anawathamini. Basi hayo ndio mambo yametrend sana Instagram. Unahisi ni kweli Diamond Platnumz amekosea au unahisi inakuwaje? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuandika comment yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako anaitwa Hans David HD. Lakini pia ulikuwa unamshauri nini Zari the Boss Lady? Unahisi Zari the Boss Lady ni jambo la muhimu kabisa ambavyo hajajibu lolote kuhusiana na hiyo issue na hajataka kujiingiza tena na skendo yoyote kuhusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu siku ya juzi Zari the Boss Lady alipata kumpa neno moja tu Diamond Platnumz. Aliandika fumbo, alisema haijalishi mara ngapi nyoka anavua ganda lake na anabaki na ganda jingine la juu, lakini nyoka atabaki kuwa nyoka tu, hata akivua ganda mara ngapi nyoka atabaki kuwa nyoka. Huyo alimaanisha Diamond Platnumz. Zari alimaanisha Diamond Platnumz haijalishi mara ngapi atasema kwamba sasa hivi amebadilika, lakini Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond Platnumz, atabaki kuwa na tabia zake zile zile za kubadilisha wanawake kila kukicha na ishi kama hizo. Hayo ndio maneno ambayo Zari the Boss Lady alipata kutuandikia kupitia Instagram siku ya juzi, na watu wengi wakasema Zari, huo ni ujumbe ambao amemtupia Diamond Platnumz. Una mawazo gani juu ya hilo? Moja kwa moja utaachia komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa.